Balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubasha la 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 wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Mr. Sayo, mi hayo ndo yaronikuta ndugu yangu. Na kwenye maisha kama unavyojua kuna kitu kizuri kama amani mzee. Umeelewa? Lakini ilipofikia hatua kwamba hadi wale ndugu zangu ambao naishi nao pale wanataka wachukue viungo vyangu kwa sababu ya tamaa zao za kifedha, nikaona haina budi nikutafute wewe ili uweze kunisaidia unipatie hifadhi hapa kwako.
Ah, sawa, Kamugisha, mimi kwangu nadhani wewe mwenyewe unanifahamu, mimi sinaga matatizo. Ingawa tu nikukumbushe ndugu yangu, wewe ulizidi dharau. Na katika maisha najua kuna kupanda, kuna kushuka. Ingawa wewe sasa kwa sasa hivi ni kama umeporomoka. Na kilichokufanya wewe uporomoke ndugu yangu, dharau tu. Yaani haiwezekani sisi ambao tulikuwa tumetoka wote huko mtaani tunauza maji, maji ya mifuko, tunahangaika, tunalala kwenye vyumba vya giza na kupigia simu unaniburoku. Ndugu yangu unaniburoku.
Hamna.
Sasa hapo umekwama, umekumbuka Sayumwe naye anaweza akakupa support. Kifupi mimi nishakuelewa. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi sana kujieleza. Kifupi wewe si unataka hifadhi. Na mimi kama sasa hivi unapoangalia mazingira yameshakuwa ni mazingira mazuri, tofauti na kule zamani tulipokuwa tunakaa chumba ukiweka godoro mvua ikinyesha unaikuta umeelea kama upo jangwani. Ila sasa hivi na vyumba viwili na nina kasebule kangu. Kwa hiyo wewe utakaa chumba kile. Alafu kingine kizuri sasa hivi mimi nataka nioe. Nikifunga ndoa ina maana mimi na yeye tutakaa katika hichi chumba cha master. Wewe hata ukikaa hichi ambacho vinarara madumu akisema unakaa store, nimesha kuhifadhi wewe.
Bwana Sayo bwana. Bwana ndugu yangu nashukuru sana bwana, nashukuru sana lakini ukizungumzia jambo la kuoa pia ni jambo ambalo ni zuri, umeelewa?
Nimekuhifadhi. Ya.
Mi majanga majanga hayo yalikutaga mpaka nikakuta nimeachana na mke wangu. Mambo ni mengi, ndoa ina mambo mengi.
Na wewe ulioa. Haujanitaarifu. Yaani Kamugisha wewe nikwambia unalana, nitakuja kukutafuna. Sema hamna shida.
Lakini umejipanga?
Kuoa? Awe. Ni naweka kwenye kibubu 2000 kila siku, ambayo kwa mwezi ni shilingi 60,000.
Ndio.
Hela ya kula ni shilingi 20,000, 20,000 tunaweka kwa ajili ya kiwanja, alafu 20,000 inayobaki ni kwa sababu ya nini? Ya maradhi na matumizi mengine. Wewe vipi?
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni UGAIGAI mixa ukaveli.
Maisha haya mpaka lini? Kusema za kweli, maisha haya UGAIGAI yamenifanya nimegombana na rafiki yangu wa karibu Samofi, hatuelewani, sijui yuko wapi. Nimegombana na vijana wangu kina Mambwende. Ni muda sasa wa kurecover, kuanza maisha mapya. Ni muda wa kuachana na UGAIGAI. Mkojani is back. Mkojani ametakasika sasa, haina haja ya kuishi maisha ya dhuluma. Niwe smati, nitafute riziki zangu za halali. Acha nikaanze mwanzo, kuanza mwanzo si ujinga. Najua wenzangu watanisamehe, tarudi katika familia. No UGAIGAI, no maisha ya ujinga ujinga, ni kuwa mtu safi sasa. Najiona mpya eh. Hai.
UGAIGAI, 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 UGAIGAI. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni UGAIGAI mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli. Ogopa matapeli, ogopa matapeli, ogopa matapeli. Mkojani gang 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 gang.
Oa Chado. Mbona kama uko sawa leo mwanangu? Nini tatizo?
Wewe acha tu mwanangu. Kuna mtu amekuja nyumbani pale kwa mjomba amemletea ugaigai. Unajua mjomba wangu mimi mlemavu yule kisha wangu. Mguu mmoja hana, afu ana basikeli yake anategemea kutembelea.
Ah, mjomba wako hapa chini huyu bonge bonge.
Bonge bonge huyo kisha wangu. Unajua yule bonge bonge na mama yangu, baba mmoja mama tofauti.
Ndio.
Unaona, yani yule mimi mjomba wangu.
Sawa.
Sasa kuna mtu amekuja amemuibia ile basikeli yake anayotumia kuendesha ile. Alafu sijui ni nani mwanangu alimchukulia.
Lakini Chado, kuna wakati napita pale bondeni nikutana na chumvi nyingi na mambwende. Wakiwa wamebeba kile kiti na mapepe fulani hivi wakiwa wanaondoka.
Chumvi na Mambwende?
Si yule mwenye kibaka shia hapa kimetoboka juu hivi na mwingine ana tumbo kubwa fulani hivi.
Mambwende we. Huyo Chumvi.
Basi ndo hao wamenipita kwa mbio hivi wakiwa wanaangalia mbele wanarudi nyuma. Mimi nikajua
Oh, na uhakika Chumvi na Mambwende wamechukua kibasikeli?
mwanangu uhakika wawili.
Oh, nashukuru mwanangu kunipa taarifa wewe.
Da barida mwanangu.
Wewe.
Da.
Majirani zangu, sijawahi kuona msiba kama huu wangu jamani. Kwa hiyo mmekuja kusaidiana kulia, tumekuja kusaidiana kazi hapa nyumbani. Mmekaa hapo mijombo michafu ipo huko ndani nyuma huko imejazana ko. Basi kama tumekuja kusaidiana kulia basi tulieni. Wote tupigeni makelele hapa tulie. Yeah! Yeah, sijui hivyo vyombo atosha wanaume. Hebu kaniosheni hivyo vyombo basi mnistiri. Kama mmekuja kunistiri, kaniosheni hivyo vyombo mnistiri kabisa. Hilo daftari la michango sijui kama michango yenyewe ipo. Kwa hiyo watu wote mloja hapa jamani, mchango wametoa watu watatu. Haya, umsiba tunazikazikaje humu jamani? Jamani, toeni basi hiyo michango. Huku sio kumzika mtu. Mmekuja kunisanifu tu msiba huu. Mwanangu, twende ndani, twende tukalilie ndani huko.
Kaisha isha haka, lakini tunaruka nako. Unafikiri kuna hela kununua kapsu? Kisha katinga hapa, mtu akikutazama anaona kama umetoka Ikulu.
Habari ya sasa hivi bwana Sayuni.
Safi vipi, mbona puta puta?
Nina habari kidogo za majonzi, kiufupi kwamba ni msiba kutoka ukweni kwa kina Zuhura.
Msiba? Baba yake amekufa.
Hapana, ni Zuhura mwenyewe kafariki.
Wewe nani kakwambia sasa?
Ndio nipo hapa kutoa taarifa
Amekufilia wapi?
nyumbani kwao. Ni ghafla tu, na aliamshwa asubuhi na mamake, ndio kukuta tayari ameshafariki.
Ah, Mungu wangu. Sasa mimi jamani, Mungu wangu, mimi si ndo nilikuwa nataka nioe, lakini
Kaka, basi kaka, usiwe na wahaka, ni jambo la kila mmoja.
usiniambie hivyo wewe. Wewe unajua aisebo.
Basi sawa kaka, acha niendelee kutoa taarifa kwa wengine.
Sawa. Mungu wangu zuria sasa. Wewe uliniambia kabisa tunaoana. Tanzania mapacha sasa mbona unaanza kufa? Unaanza je kufa sasa kirahisi hivyo? Unakufa unaniacha mimi nitabaki na nani?
Ah, kufa?
Nani amefariki mzee?
Kamugisha, mimi na mgosi nilikwambia ndugu yangu, mimi na kisinambe. Yaani yule Zulia niliyokuwa nataka kuoa amekufa. Amekufa na mbaya zaidi amekufilia pale nyumbani kwao. Umeona? Sasa mimi namuoa nani tena? Yule ndo alinivumilia mapungufu yangu.
Msikilize basi, msikilize, pole sana. Alafu mimi naona cha msingi hapa twende msibani basi.
Msibani.
Nini sasa?
Nachukua viatu.
Viatu si hivi hapa mzee?
Shavurugwa.
Samawani wa mama, samawani, samawani. Tafadhali kuwa na utulivu kidogo, kuna jambo lya kuzungumza hapa ili kuwekana sawa. Kulingana na imani yetu kwenye masuala ya maziko na msiba kama hii, lazima kuna vitu vifuatwe. Sasa nataka tu kwa utaratibu niswalike swali hili limoja.
Jamani, ile ni harusi au ni msiba? Lakini ukiona kina mama amejitanda namna ile, kivyo vyote itakuwa ni msiba ule. Hali yangu ni mbaya, sijatia riziki toka asubuhi. Kinamna namna pale lazima kutakuwa kuna masuala ya uji. Kama sio uji pilau, ule ni msiba eh. Afu ule mzee sio anatangaza nini yule? Hapa hapa nijiongeze nende nkale alafu niendelee na safari zangu. Asante Mungu. Mungu mtupi mja wako, nilikuwa najiuliza na kula wapi leo.
Nataka kuswalika kwamba je, marehemu kulikuwa na mtu yoyote anamdai, yani marehemu nadaiwa, au kulikuwa na mtu yoyote ambaye marehemu anamdai? Kiswali kimenyoka hapo.
Jamani, sasa hizi jamani. Samahani kina mama wenzangu, eti wenzangu.
Oa, boy vipi sasa mbona kanyaga?
Tulia basi wazee.
Baba, utulivu baba, mwanangu, utulivu. Utaratibu bufuatwe hapa.
Sawa sawa.
Acha mfuruko.
Sawa sawa.
Mbona kutaba pametulia mfurugano kulipa?
Samahani jamani.
Wewe ustaarabu muhimu. Nilikuwa nasema hivi. Naona wewe umeingia mahali yamekupita kidogo. Tulikuwa kwenye hatua ya utaratibu kwenye tukio lililotukuta msiba wetu huu. Tunaswalika swali hili limoja kabla ya maziko. Huu ni utaratibu. Je, kuna mtu yoyote alikuwa nadaiwa na marehemu? Ni swali la kwanza. Swali la pili, je, kuna mtu yoyote alikuwa na mdai marehemu? Yaani marehemu alikuwa anadaiwa? Ili tuliweke vizuri, ndio utaratibu.
Mbona kama mchongo anamdai marehemu? Mimi namdai bwana, alokufa kafa bwana. Mimi nampigia hela huyu. Kufa kufana.
Sawa. We mwenyewe. Haya.
Mie jamani marehemu namdai. Namdai. Tena nadai hela nyingi. Nadai milioni 10. Msiseme ah. Msiseme ah.
Hey! Sawa sawa, tumekusikia sawa, lakini mwanangu, tasafari ugu nsiba nsiba jikaselehe, naomba hilo utufikirie, naomba ulifikirie, upunguze jasiba, tuliweke sawa. Nasikia mwana.
Jamani, haya ni masuala ya imani na mie Waswahili nawajua. Nikisema sasa hivi hapa hela ilipwe baada ya marehemu kuzikwa, sitapata shilingi 10 hapa hapa msiba wa moto. Marehemu namdai milioni 10 plain. Hamziki. Hamziki, hamfanyi kitu chochote mpaka nilipwe milioni 10.
Hey, hey, hey! Kelele, hey! Kelele, tasafari. Jamani, mambo haga ni kuelewana. Haikutaki mfurugano. Ndio maana nimeswalika ili tuliweke jambo vizuri tasafari. Sasa shehe, je, ili unalionaje kwa utaratibu? Wewe unalionaje?
Huyu bwana kisheria yuko sahihi. Labda tujaribu kuongea naye kibinadamu.
Mimi nisipopata hiyo milioni 10 marehemu namchukua na mbeba naondoka naye.
Unasemaje?
Ndio nasema hivyo. Oya. Oya, nasema.
Aya, aya. Aya, sasa samawani tuliza jasi. Nani? Ogwa. Na wewe. Simama. Nyanyuka mupesi te. Nani? Hapa. Hebu tunani mama. Tasafari tupunguze.
Tuelewane. Mie mstaarabu, hakuna mtu mstaarabu.
Sawa.
Mie mstaarabu. Limalize kistaarabu.
Nipishe nipite.
Limalize nilipwe.
Wewe.
Mdomo nimeufunga, nitaongea mbinguni, lakini nasema bila milioni 10 hamna kitu chochote wazee. Tunabwaga. Hamna chochote yani. Wewe udaiwe alafu usilipe.
Kubwa zima linakuwa kama toto.
Oya, oya, nani katoa buku? Nani katoa? Tulieni, nani katoa buku?
Sasa tukae tu nani sasa hali halisi simeiona. Alafu ujanja hatuna, lazima tukiangamuke, tuliweke sawa. Hebu nipe kwanza nani kitabu. Unaona hapa jumla ya hela zilizopo kesi 30, 80,000 na kule tunatakiwa milioni 10. Kwa ina maana 9,020,000 sitafutwa. Sasa hapa hatuna ujanja, tujipige pige huyu, tujipige pige tusangule aibu kubwa.
Sasa faza, yaani hapo wenyewe ninavyokuambia hapa tuseme sijui tungeunge tuchangishane hata ifike miezi 6 hiyo milioni 10 haiwezi kutimia ninavyokuambia.
Na sio familia tu.
Na hapa wenyewe mimi mfukoni hata dusko wenyewe sina hapa. Unajua?
Sio familia tu. Hata ukoo mzima tujichange hapa. Hatuwezi kufikisha hiyo hela. Na hamna hata mmoja wetu ambaye amewahi kuishika hiyo hela. Tunapata wapi hiyo hela?
Sema tutauana kwa design hapa tutauana.
Kaka. Mimi wazo langu likishindikana hili swala la kuchangisha, uza tu nyumba.
Unasema?
Sasa kumbe mnafanya
Chelele. Chelele.
Sasa watoto zako wanasema hela ipatikane.
Chelele.
Tunapata wapi pesa?
Ndio matatizo yatakuwa yamekwisha. Hapa nasema hivi. Hilo liwazo yako mwenyewe. Ukae nalo mwenyewe ni sawa. Tutauza mara ngapi? Ni hivi. Ninachosema mimi, kila mtu hapa apambane, ajikamwe na mfukoni. Kuna ndugu na jamaa na marafiki, piga simu tusaidiane. Bwana, nina matatizo, tusangule. Sitasogea, sitapatikana, tutamtuliza jasiba.
Bado poa tu.
Kweli tufanye hivyo.
Sawa.
Tufanye hivyo tujue tunafanyaje.
Mnalionaje hili?
Safi hiyo, safi.
Sasa basi
Mnajipa moyo, mtaipata.
Ngoja. Ndugu zangu wafiwa wote na ndugu na jamaa walioguswa, Ni tatizo hili. Naombeni rasi kwa kuwakelewesha. Ratiba yetu ilisema saa 7, lakini kulingana na ili swala lilojitokeza tulikuwa tuna jinsi kabidi tusogeze muda ili tulitatue ili kwanza, alafu sasa ndio mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo tukaiweka ratiba mpaka saa 10 ili liishe ili. Tumejaribu kwa kweli, tumejitahidi sana, tumekazana, tumepata kidogo. Sasa naomba tusaidie kuliweka sawa sawa hili. Tumepata milioni 1 iji. Sasa ombi letu kwa niaba ya familia tulikuwa namuomba bwana mkubwa huyo, upokele hii milioni hiyo, upokele. Alafu kwa sababu msiba huu bado haujaisha, unaona haujaisha, bado upo. Tusike, tukishasika afu tunarudi. Wana ndugu wote tupo, tunarekebisha hili, na wewe usitoke kabisa, usubirie hapa hapa, tutapambana, tutakupa sote kesi kesi. Sasa tunakuomba hilo, tunafikiri umenielewa ndugu zangu.
Kinyesi.
UGAIGAI, yeah. La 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 oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance.